Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, kufuatia kuahirishwa kwa mechi ya watani wa jadi ambayo ilikuwa isichezwe siku ya jana tarehe 8, lakini ikatokea sintofahamu na mambo fulani vyakaweza kutokea na mechi ile ikaweza kuahirishwa, na watu walikuwa wanasubiria sana tamko kutoka katika TFF kwamba ni lipi hasa imekuwa sababu ya kuahirishwa kwa mechi hiyo. Lakini siku ya leo mapema mchana huu TFF kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii imeweza kutoa update na imeweza kuomba radhi, ambapo iliweza kuandika barua ambayo na kusomea kama ifuatavyo. Taarifa: Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limesikitishwa na kilichotokea na kusababisha mechi ya ligi kuu ya Vodacom VPL kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club iliyokuwa ifanyike jana iahirishwe. TFF inapenda kuomba radhi kwa wadau wote waliolipia viingilio kuingia uwanjani, waliokuwa wakisubiri kuangalia kwenye televisheni, kusikiliza redio na watoa huduma mbalimbali. Kwa hali hiyo, TFF imetoa maelekezo kwa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB kutoa taarifa ya kina kuhusu kuahirishwa kwa mchezo huo pamoja na kushughulikia hatima ya wapenzi wa mpira wa miguu waliolipa viingilio kuingia uwanjani. Tunawaomba wapenzi wa mpira wa miguu kuwa watulivu wakati jambo hili linashughulikiwa kwa haraka kwa taratibu za kikanuni, lakini huku tukishirikiana kwa ukaribu na wadau wote ikiwemo serikali. TFF imekuwa ikishirikiana na serikali kama wadau wake wakuu na itaendelea kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba mechi zote za mpira wa miguu zinafanyika kwa amani na usalama. Pamoja na jambo hili kuendelea kushughulikiwa kikanuni kama tu ilivyoelekeza bodi ya ligi, TFF inaendelea kufanya vikao mbalimbali na vyombo vya serikali kuhusu tukio hilo. Pia itakutana haraka na klabu hizo, inamaanisha Simba pamoja na klabu ya Yanga. Na hiyo ndio taarifa kutoka katika TFF kwamba wamepeleka malalamiko yao kutoka katika bodi ya ligi. Bodi ya ligi inaonekana kwamba swala hili halikuwa ni swala la TFF bali ilikuwa ni swala la bodi ya ligi hapa Tanzania. Na hizo ndo habari ambazo TFF wameweza kutufikishia hivi punde.